Hii hapa ni PM Sports News na hii leo Yanga kuanza mechi tatu za kutangaza ubingwa hapo kesho. Tanzania yachukua medali za dhahabu katika mashindano ya riadha ya Afrika Mashariki na Kati kwa vijana, na beki wa zamani wa Man City amesema bado hajawiva kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea tena Jumapili hii kwa michezo mingine miwili ambapo Yanga vinara wa ligi hiyo watawakaribisha timu ya Geita Gold kutoka kule mkoani Geita katika mtanange ambao utapigwa katika dimba la Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga bado inapiga mahesabu ya ubingwa kwa kutafuta alama za michezo minne katika michezo iliyobaki ambayo ni saba kutokana na kufukuzwa kwa ukaribu na wekundu wa Msimbazi Simba ambao nao wamekiputa dhidi ya Mtibwa Sugar walio katika nafasi ya pili. Michezo mingine ni kibarua kizito kwa Coastal Union itakapokaribisha Singida Big Stars pale katika uwanja wa Mkwakwani katika jiji la Tanga, ambapo Coastal itahitaji kushinda ili kujinasua katika eneo la kucheza hatua ya mtoano ama kubaki katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara, wakati Singida Big Stars wenyewe wakiwania katika kumaliza nafasi zile nne za juu ambazo zina zawadi nono kwenda kwa mshindi. Jumatatu hii mechi zingine zitapigwa mbili, ambapo Ihefu wa baba wa jiji la Mbeya wakiwakaribisha Azam FC, ili hali pia Dodoma Jiji wakiwakaribisha Polisi Tanzania inayoshika mkia wa NBC Premier League katika mwendelezo wa michezo mingine ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara ambayo pia itapigwa siku ya Jumatatu. Katika riadha, waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Balozi Dr. Pindi Chana amempongeza Mtanzania Elia Clement kwa kupata medali ya dhahabu katika mashindano ya riadha ya Afrika Mashariki na Kati ambayo amefanyika katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia Machi 10 na 11 mwaka huu. Taarifa hiyo ya wizara ilipongeza wanariadha wengine walioshinda medali akiwamo Damian Christian aliyeshika nafasi ya tatu na kuchukua medali ya shaba katika mashindano ya riadha ya mita 800 baada ya kumaliza katika muda wa dakika 1 sekunde 56.84. Mashindano hayo yanashirikisha nchi sita ambazo ni Sudani Kusini, Zanzibar, Uganda, Kenya, Somalia na wenyeji Tanzania. Kila laheri wa wanariadha wetu ambao wameweza kuchukua dhahabu hizo na kuwapongeza. Tuelekee kimataifa. Barcelona inakabiliwa na mashtaka ya rushwa kuhusu malipo ambayo klabu hiyo ilimlipa Jose Maria Enrique Negreira, makamu wa rais wa zamani wa kamati ya waamuzi kule nchini Uhispania. Kesi hiyo iliibuka mwezi uliopita kwa Barca ilimlipa Negreira na kampuni anayomiliki jumla ya paundi milioni 7.4 kati ya mwaka 2001 na 2018 kwa lengo la kuipendelea Barcelona katika maamuzi ya viwanjani. Mahakama ya Barcelona ilisikika siku ya Ijumaa kwamba Barca na maafisa wa zamani wa klabu na Negreira walikuwa wamefunguliwa mashtaka ya ufisadi, uvunjaji wa uaminifu na rekodi za uongo katika biashara. Kesi hizi zilizotolewa na ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma katika mji wa Barcelona zinadai kwamba ililenga klabu hiyo pamoja na marais wa zamani Jose Maria Bartomeu pamoja na Sandro Rosell ambao kwa sasa hawapo katika madaraka. Afisa mtendaji mkuu wa La Liga Javier Tebas amesema mwezi uliopita kwamba rais wa sasa wa Barcelona Joan Laporta anapaswa kujiuzulu ikiwa hawezi kueleza malipo hayo jinsi yalivyofanyika. Yamekuwa ni mambo ya kawaida kwa kule nchini Hispania katika tuhuma hizi za rushwa upande wa soka, na kama vile ilivyomkuta pia rais wa FIFA zamani Sepp Blatter. Kwingineko, kocha wa Burnley Vincent Kompany amesema anahitaji kujidhihirisha kama kocha bora ama mashuhuri kwa siku za baadaye kabla ya kuchukua kuwa kocha wa klabu ya Manchester City. Na wadau wa zamani wa City yuko mbioni kuiongoza Burnley kurejea katika ligi kuu mwishoni mwa msimu hapa. Kocha sasa Man City Pep Guardiola hivi karibuni alisema kwamba Kompany anatazamiwa kuinua klabu hiyo ya Man City kwa siku za usoni, lakini akijibu hilo, Kompany aliyekuwa beki wa City kwa miaka 10 amesema City inapaswa kuwa na meneja bora kila wakati duniani, lakini kwa sasa yeye bado hajafika huko ambapo Guardiola anamtabiria. Kompany atarejea katika dimba la Etihad kwa mara ya kwanza kabisa kama meneja pale Machi 18 wakati Burnley watakapokwenda kuikabili City katika robo fainali ya kombe la FA. Tuangazie katika masumbwi. Chama cha mchezo wa ngumi duniani kimesema kimepokea uthibitisho wa makubaliano kati ya timu za Tyson Fury na Oleksandr Usyk kwa ajili ya pambano la uzito wa juu lisilopingika. Pambano hilo pia la umoja linatarajiwa kufanyika tarehe 29 Aprili katika dimba la Wembley kule nchini England. Lakini siku ya Ijumaa mapromota wa Usyk alisema pambano hilo halikuwa na uwezekano wa kutokea baadaye.
Lakini hata hivyo WBA imesema makubaliano yalifanywa kabla ya majira saa 4 za usiku Ijumaa hii, ingawa pande zote mbili zimeomba muda kufanyia kazi mikataba ili kuweza kufunga mikataba hiyo. Wakili wa Usyk, raia wa Ukraine, aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba wahusika wamekubaliana masharti ambayo yatapelekea Fury wa Uingereza kuchukua mgawanyo wa asilimia 70, wakati Usyk atabaki na asilimia 30. Fury mwenye umri wa miaka 34 ndiye bingwa wa WBC, huku Usyk mwenye umri wa miaka 36 akishikilia mikanda ya WBO, WBA pamoja na IBF. Ni mpambano ambao utakuwa wa kukatana shoka kutokana na sifa zote za mabondia hao wawili. Tumalize katika NBA, mpira wa kikapu kule nchini Marekani, ambapo usiku wa NBA ulishuhudiwa Joel Embiid akiruka futi 15 katika mstari wa faulo zikiwa zimesalia sekunde 1.5 kurusha mpira katika kikapu na kuwainua mashabiki wa Philadelphia kupata ushindi wa vikapu 120 kwa 119 mbele ya Portland. Ushindi huo unafanya Sixers kushikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi ukanda wa mashariki kule Marekani. Embiid alifunga alama 39 na James Harden akaongeza alama 19, rebound 9 pamoja na pasi za magoli ama assist zikiwa 8. Mwisho wa PM Sports News kwa hii leo, lakini tuangalie video yetu ya leo. Aisee, masiara mengine unaweza ukampiga mtu kwa sababu mtu anakurushia mpira, lakini ule mpira si mpira ambao utakuja, bali una kamba. Kwa hiyo unajiandaa kuruka kichwa, lakini mwisho wa siku unaona mpira umeishia hewani. Mtazamaji, vibwagizo hivyo ama hizo video za kuchekesha utaendelea kuzipata hapa hapa katika PM Sports News kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Utakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vya PMTV vya burudani pamoja na michezo, na usikose pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa jina la PMTV TZ, na hapa YouTube unatupata katika jina la PMTV Tanzania. Nikutakie utazamaji mwema, bye bye.